BMP TV Professional Update.
Uendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, mara tena sasa Mr. Orange kwenye mic, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online, na leo tukikuletea update nono kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, shukrani kubwa kwa wewe ambaye tayari unazidi kupiga hatua pamoja na sisi. Hiyo ni shukrani kubwa kwa sababu kila kukicha tunazidi kuamka na wewe. Basi furahia update kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ulimwengu kwa ujumla. Na huu ni muktasari wa habari. Beni, Bungulu, wimbi la uvamizi na watu wenye silaha limeendelea kushika kasi mjini Beni, Kivu Kaskazini. Katika tukio la usiku wa kuamkia Jumatano, watu wasiojulikana walivamia eneo la Mabolio katika mtaa wa Muhinga, waliwashambulia wakazi wa nyumba tatu kwa wakati mmoja. Bukavu, Kadutu, moto mkubwa wasababisha uharibifu mkubwa katika mtaa wa Nyakaliba ukiteketeza karibu eneo zima. Mamia ya familia wamelazimika kulala wazi. Kinshasa, tamasha la kwanza la kimataifa la muziki na utalii lafanyika Kinshasa. Rais Tshisekedi atumaini litaleta mshikamano na amani nchini. Huu Katanga, Marte Kazembe ashika rasmi nafasi ya kaimu gavana wa Haut-Katanga kuanzia Jumatano. Njili, uwasilishaji wa ramani ya ujenzi wa uwanja mpya wa ndege wa kimataifa wa Njili wafanyika chini ya usimamizi wa Waziri Jean-Pierre Bemba. Tshopo, kampeni ya chanjo dhidi ya kipindupindu yazinduliwa rasmi katika wilaya tatu za afya. Moise Katumbi amkosoa Rais Tshisekedi kuhusu kipaumbele cha taifa. Wananchi wanataka maji, chakula, shule na amani, si picha tu nzuri ambazo unazoweka. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ufahamu mengi zaidi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mimi ni Sesde Mr. Orange. Habari kamili. Beni. Hali ya usalama katika jiji la Beni lililoko Kivu Kaskazini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kuwa ya kutia wasiwasi mkubwa kufuatia ongezeko la mashambulizi ya kihalifu yanayofanywa na watu wasiojulikana, wengi wao wakiwa na silaha za moto na za jadi. Katika tukio la hivi karibuni lililotokea usiku wa kuamkia Jumatano, watu hao wenye silaha walivamia kwa ghafla nyumba watatu mfululizo katika eneo la Bugulu, haswa katika mtaa wa Mabolio, seli ya Muhinga. Moja ya familia zilizoshambuliwa ni ile ya raia anayefahamika kwa jina la Kambale Kiniki Ashimede, ambaye alipigwa vibaya kichwani na usoni na kujeruhiwa kwa silaha nzito. Kwa mujibu wa mashuhuda walioko eneo hilo, wahalifu hao walionekana kuwa na silaha za moto pamoja na mapanga na visu, na walionyesha nia ya kutisha na ya kusababisha madhara kwa watu badala ya kupora mali. Kinyume na mashambulizi mengine yaliyolenga uporaji, safari hii hawakuibua chochote bali waliondoka mara baada ya kuwajeruhi wakazi wa eneo hilo. Taarifa zaidi kutoka kwa vyanzo vya usalama na wakazi wa mtaa huo zinaeleza kuwa nyumba zisizopungua tatu zilivamiwa kwa wakati mmoja, jambo linalozua hofu kubwa ya uwezekano wa mpango wa uhalifu wa kimfumo unaendelea kukua ndani ya jiji hilo. Kwa sasa hali ya mwathirika Kampele Kini inaripotiwa kuwa mbaya na bado anapata matibabu katika kituo cha afya kilicho karibu. Majirani na ndugu wa familia yake wamelaani vikali tukio hilo na kutoa wito kwa mamlaka za usalama kuchukua hatua madhubuti za kudhibiti wimbi la uhalifu ambalo limekuwa likisikitisha mitaa ya jiji la Beni. Kwa mujibu wa takwimu zisizo rasmi kutoka mashirika ya kiraia, mashambulizi ya aina hii yamekuwa yakijirudia katika kipindi cha wiki za hivi karibuni, yakienea kwenye wilaya zote nne za jiji la Beni, zikiwemo Bungulu, Beu, Ruwenzori na Mbimbi. Visa hivi vya uhalifu vya usiku vinazidi kuwaumiza wakazi ambao sasa wanaishi kwa hofu kubwa na kushindwa kuendesha maisha yao kwa uhuru. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanasema kuwa hali ya sasa inahitaji uingiliaji wa haraka na vyombo vya dola, huku wakitoa wito kwa serikali ya kitaifa na ya mkoa kuchukua jukumu la kuhakikisha doria za usiku Na kuimarisha mifumo ya kijasusi mtaani. Aidha, wanaharakati wa haki za binadamu wanaitaka serikali kufanya uchunguzi huru na wa kina ili kubaini kiini cha mashambulizi haya na kuhakikisha wahusika wanakamatwa na kufikishwa mbele ya sheria. Kwa sasa wakazi wa Bungulu na maeneo mengine ya jiji la Beni wanaendelea kuishi kwa tahadhari kubwa, huku wakililia msaada wa haraka kutoka kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Wito wa pamoja umetolewa kwa viongozi wa ngazi zote kuamka na kuchukua hatua stahiki ili kulinda maisha na mali za wananchi. Wakati taifa likiwa katika harakati za kudumisha amani, ni muhimu kuhakikisha kuwa usalama wa raia unalinda kikamilifu na kwamba miji kama Beni haigeuki kuwa uwanja wa uhalifu usio na mwisho. Kila kukicha, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hakukosi matukio kama na haya. Na ni jinsi gani imeonekana kuwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan Kivu Kaskazini pamoja na Kusini, kumekuwa na uhalifu mkubwa ambao hata kunahitajika msaada wa kimataifa kuweza kuingilia kati suala hili. Basi tujielekeze huko Bukavu. Janga la moto limetikisa mji wa Bukavu, haswa katika mtaa wa Nyakaliba, kuanzia kuingia kwa shule ya Lycée Mima hadi lango la taasisi ya ITFM katika kata ya Kadutu. Moto huo ulizuka usiku wa Jumatano na kuteketeza karibu eneo zima la makazi na kuwaacha wakazi wengi bila makazi wala mali. Mamlaka bado haijatoa ripoti kamili ya chanzo cha moto huo, lakini waathirika wanaomba msaada wa haraka kutoka kwa viongozi wa serikali ya mkoa na taarifa kwa ujumla. Wengi wamelala nje wakikosa hata msaada wa dharura, huku wakililia misaada ya chakula, mavazi na makazi ya muda. Hali inatajwa kuwa tata na ya dharura. Kinshasa. Kwa mara ya kwanza tamasha la kimataifa la muziki na utalii limezinduliwa rasmi jijini Kinshasa Jumatano hiyo ya jana tarehe 16 Julai 2025. Hafla hiyo imefanyika katika kituo cha utamaduni na sanaa cha nchi za Afrika ya Kati ambapo Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi alihudhuria na kutoa hotuba. Katika hotuba yake, Rais Tshisekedi alielezea matumaini kwamba tamasha hili litaleta mshikamano wa kitaifa, kukuza taswira ya kimataifa ya DRC na kuchochea mchakato wa amani na maendeleo ya kudumu. Alisisitiza kuwa utamaduni ni daraja la umoja na maendeleo katika jamii. Haut Katanga. Katika mkoa wa Haut Katanga, kuanzia Jumatano hii, Marte Kazembe aliyekuwa naibu gavana ameanza rasmi kutekeleza majukumu ya kaimu gavana wa mkoa huo. Uamuzi huo umetangazwa rasmi kupitia telegramu ya Wizara ya Mambo ya Mila iliyosainiwa na naibu waziri wake Jean Baptiste Ndeze. Kazembe anatarajiwa kuongoza kwa muda usiojulikana hadi pale uongozi kamili utakapoamuliwa na mamlaka ya juu serikalini. Ndjili. Katika tukio la kiinjinia la kisera lililofanyika Jumanne tarehe 15 Julai 2025, Waziri Mkuu msaidizi na waziri wa uchukuzi Jean Pierre Bemba aliongoza kikao rasmi cha uwasilishaji wa maadhimisho ya awali ya ramani ya uwanja mpya wa ndege ya kimataifa wa Ndjili. Hafla hiyo ilihudhuriwa na mawaziri kadhaa na mradi huo utafadhiliwa na kampuni ya Marekani ya ujenzi wa kimataifa Skidmore, Owings pamoja na Merrill. Serikali ina matumaini kuwa uwanja huo mpya utakuwa kitovu cha usafirishaji cha kisasa kwa Afrika ya Kati. Tshopo. Katika mkoa wa Tshopo, Wizara ya Afya ya mkoa imezindua kampeni rasmi ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa kipindupindu. Uzinduzi huo umefanyika katika eneo la afya la Manierukula lililopo umbali wa kilomita 58 mashariki mwa jiji la Kisangani. Shughuli hiyo iliongozwa na kaimu gavana wa mkoa Didier Lomoyo na inalenga kusaidia kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huo ambao tayari umeathiri maeneo matatu ya afya kwa kiwango kikubwa. Chanjo hiyo inalenga kuwalinda maelfu ya watu, hasa watoto na wazee.
Moise Katumbi. Naye mwanasiasa mashuhuri na mgombea wa zamani wa urais Moise Katumbi ametumia mitandao ya kijamii kuelezea wasiwasi wake kuhusu mwelekeo wa vipaumbele vya serikali. Katika ujumbe wake, Katumbi alisema Kongo haihitaji matangazo ya kimaigizo yasiyo na msingi, inahitaji suluhisho sahihi, sera zenye kuwajibika na haki ya kijamii. Wananchi wanataka mkate, maji, matibabu, shule na amani, si picha nzuri tu kwenye majukwaa. Kauli hiyo imetafsiriwa na wachambuzi kama onyo kwa serikali ya Tshisekedi kuhusu kutanguliza mambo yasiyo ya dharura badala ya shida halisi za wananchi. Haya ni baadhi tu ya matukio makubwa yanayoendelea kuathiri maisha ya raia wa Kongo katika maeneo mbalimbali, wakati matumaini ya maendeleo yakiendelea kuashiriwa kupitia matamasha na miradi mikubwa. Changamoto za msingi kama moto, maradhi na ukosefu wa huduma muhimu zinahitaji majibu ya haraka na yenye uwajibikaji kutoka kwa mamlaka husika. Kwa niaba ya timu nzima ya habari tunashukuru kwa kutufuatilia. Endelea kufuatilia taarifa zaidi katika matoleo yajayo. Hii ni BMP TV Online, ulikuwa nami Says the Mr Orange. Subscribe, like pia na comment, na hivyo utakomentisha zaidi kwa sababu kila wakati utakuwa unapata updates za moto kutoka BMP TV Online. Asante.
BMP TV Professional Update.